Bwana Munilduma, naona Dar es Salaam Young Africa wanazidi kuongeza makali ndani ya kikosi chao, na saa 6 usiku watu bwana hawajazima simu zao, hawajashindwa kuweka mabando kwenye masimu yao, ili mradi tu kuweza kuona wananchi wana jambo gani ambao wanalifanya.
Naam. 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 Naam.
Na jambo ambalo limefanyika usiku wa manane bwana ni Dar es Salaam Young Africa kuweza kumtangaza mchezaji wa kimataifa kutokea taifa la Kenya, Duke Abuya.
Duke Abuya. Naam.
Duke Abuya kwa sasa ni green and yellow, jeshi la wananchi, jeshi la kijani.
Naam.
Kwa sasa anaingia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na tukimwangalia Duke Abuya kule alipokuwa anacheza, performance yake ambayo alikuwa anaionyesha, na tukiangalia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu uliopita, ndio alivyokuwa anacheza, aina ya wachezaji waliokuwa nayo, unadhani ni chaguo sahihi la Master Gamondi kumuongeza Duke Abuya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa?
Moja ya usajili bora ambao Yanga wamefanya ni wa Duke Abuya. Kwa nini? Kwa sababu Duke ni mmoja wa wachezaji ambao wana potential kubwa kwelikweli. Ni attacking midfielder. Anacheza, anamudu kucheza pembeni kama kiungo mshambuliaji anayetokea pembeni, pia anamudu kucheza kiungo mshambuliaji anayetokea katikati. Msimu uliopita amecheza timu mbili tofauti. Kacheza Singida Fountain Gate afu akaenda kumaliza na Ihefu ambayo kwa sasa ni Singida Black Star. Walikuwa wanatengeneza pacha yeye Morris Chuku na Duke Abuya Andrew Rupia. Nafikiri ni moja ya pacha ambazo zilikuwa zinasumbua sana kwenye ligi kuu, lakini Duke Abuya hatimaye amekwenda kuungana na Young Africans. Duke Abuya ni mmoja wa wachezaji ambao bado vijana ambao wanaweza kacheza Yanga kwa muda mrefu, lakini kwangu mimi naona Young Africans wanazidi kupanua wigo wa wachezaji ambao wanaenda kukaa kama backup ya wachezaji ambao ni wa kikosi cha kwanza, kwa sababu kikosi cha kwanza cha Yanga ukiangalia wachezaji waliokuwepo msimu uliopita, sioni kama kuna Duke Abuya, kuna moja kwa moja mchezaji atakwenda kumtoa afu Tanzania atakwenda kukaa. Lakini moja ya backup ambayo Yanga wamefanya nzuri ni kuwa na mchezaji kama Duke Abuya kwenye benchi. Unapokuwa na Duke Abuya muda wowote anaweza akaingia, either atakapokuwa imetokea injury ya Maxi Mpia Nzengeli au injury ya Pacome Zouzoua, yeye anaweza akamudu nafasi hizo zote mbili kwa umakini kweli kweli, au la anaweza pia akachukua hata nafasi ya Chama au Aziz Ki. Kwa hiyo ni moja ambayo mchezaji ambayo Yanga wamempata kwa wakati sahihi, hasa ukiangalia mashindano mengi ambayo Yanga wanaenda kushiriki. Kuna muda anaweza akawa anatokea benchi, lakini kuna muda Master Gamondi ataamua kuanza naye kwenye kikosi pasipokuwa na shaka yoyote ile, kwa sababu uwezo aliokuwa nao, namna wachezaji alionao ni moja moja wachezaji viungo washambuliaji ambao wanapokuwa mbele ya goli ana uwezo wa kupiga muda wowote na ana uwezo wa kupiga pasi za kufungua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo nafikiri Yanga wamefanya usajili makini kwa muda sahihi. Nafikiri kwangu mimi Duke Abuya anakwenda kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya Yanga. Ukitaka kuangalia Yanga kuna muda walikuwa wanakosa wachezaji ambao wakiingia kwenye kikosi wanaweza kufanya kitu cha tofauti. Nafikiri Duke Abuya anaenda kufanya kitu cha ziada ndani ya Young Africans. Kwa hiyo nafikiri Yanga wamefanya usajili sahihi na bora kwa wakati sahihi, hasa kwa mashindano makubwa ambayo wanaenda kushiriki na mashindano ya ndani ambayo watashiriki. Kuna muda watashiriki Mapinduzi Cup, kuna muda watashiriki Muungano Cup, kuna muda watashiriki FA, kuna muda ligi inaendelea. Kwa hiyo nafikiri Yanga wamefanya usajili ambao kwao ni faida kubwa sana ndani ya kikosi.
Yes, hivi ndivyo Munilduma anavyohanikiza kwa kusema kuwa kwa usajili wa Duke Abuya ni usajili bora kabisa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kutokana na mahitaji ambayo yapo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Bwana, kuna mchambuzi mmoja mkongwe sana Oscar huyu bwana. Kuna siku alishawahi kunukuliwa akisema kuwa wanachokifanya Dar es Salaam Young Africa kwa sasa sio kuongeza upana wa kikosi bali ni kuongeza ubonge au unene wa kikosi. Yaani kwamba upana umeshapatikana, sasa wanachokifanya wao wanavimbiwa.
Nafikiri Yanga kuna kitu wamejifunza sana kwa Simba Sports Club. Wakati Simba wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani kwa miaka 4 mtawalia, kuna kitu Simba alishindwa kufanya usajili wa backup bora. Wakati akina Chama, wakina Luis Miquissone wapo kwenye bora, Wakina John Bocco, wakina Meddie Kagere wapo kwenye ubora kweli kweli. Alikuja Kope Mushimba Mugalu, walikuwa wanafanya vitu vizuri na vya kueleweka, lakini Simba wakajisahau kufanya usajili wa wachezaji ambao kama itatokea Chama ataondoka, Luis Miquissone ataondoka, watafanya kitu kilicho bora. Walifanya usajili, lakini usajili waliofanya haikuwa replacement iliyo bora. Waliwaleta kina Peter Banda ambaye mwisho wa siku alikuja akapita pasipo kuonesha kitu kilicho bora ndani ya Simba. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanafanya replacement wakati wachezaji ambao bora bado wapo ndani ya kikosi. Simba walifanya replacement ya wachezaji wakati wachezaji bora wameshaondoka ndani ya kikosi. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanafanya kitu bora kwa wakati sahihi. Nafikiri kujifunza muda mwingine kwa mtu ambaye amefeli kunasaidia wewe ambaye upo kwenye ubora. Kwa hiyo Yanga anafanya usajili kutokana na kujifunza kwa ambako Simba alifeli kwa wakati fulani, lakini yeye anafanya maingizo mapya wakati wachezaji wale ambao ni wa kikosi cha kwanza bado wapo ndani ya kikosi. Kwa hiyo kama unafanya usajili wa wachezaji bora ambao watakuja kuwa backup ya wachezaji ambao wapo, una uwezo wa kufanya maingizo mapya wakati wale wachezaji wapo ndani ya kikosi. Kwa hiyo unaweza kumtoa Aziz Ki ukamjaribu Duke Abuya, wakati huo Aziz Ki yuko sabu. Ina maana kama Duke Abuya atafeli, Aziz Ki bado ataenda kusawazisha kile ambacho Duke Abuya amefanyaje, amefeli. Lakini kama unafanya usajili wa Duke Abuya Aziz Ki hayupo, ina maana moja kwa moja kile atakachofeli Duke Abuya ndicho ambacho timu nzima imefanyaje, imekuwa imefeli. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanafanya usajili wa kuimarisha kikosi na kuongeza upana wa kikosi ambao ni sahihi kwa muda sahihi. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Yanga viongozi wanapaswa kupewa kongole kubwa kweli kweli. Usajili wanaofanya ni usajili wenye mantiki kubwa ndani ya kikosi, usajili wenye kujenga na kuimarisha kikosi ambacho wako nacho.
Yes, hivi ndivyo Munilduma anavyohitimisha kwa kusema kuwa usajili wa Duke Abuya ni usajili bora kwelikweli, replacement ya maana sana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ndani moto, nje moto, ndani ntiti, nje ntiti. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukasema. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV, lakini tulikuwa na Munilduma nyuma kamera, Damian Mapunda akiwa anatufanya tunang'aa kweli kweli. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.